Sasa method namba 7 ambayo ni method ya mwisho kwenye scope ya presentation yetu ya leo ambayo tunatumia kwenye culture au culture technique namba 7 kwenye idara ya microbiology tunaita anaerobic culture method. Kama vile vile inavyoitwa anaerobic. Anaerobic, anaerobe ni organism ambao hawahitaji oxygen. Kwa hiyo organism ambao wanakuwa affected na oxygen, organism ambao wako sensitive to oxygen, organism ambao wote wanaokuwa affected na oxygen tunawafanyia culture kwa kutumia technique hizi ambazo tunaziita anaerobic culture technique. Kwa hiyo ini actually ni method au technique ambayo tunatumia kwa ajili ya kuculture kwenye idara ya microbiology ku create mazingira ambayo kuna scarcity of oxygen. Kwa tunatengeneza mazingira ambayo kuna uhaba wa oxygen au mazingira ambayo ni empty of oxygen, kwa hakuna oxygen kabisa kwenye yale mazingira. Hiyo technique ambayo tunatumia kwa ajili ya kuculture ambayo inatengeneza mazingira hayo tunaita ni anaerobic culture methods. Kwa hiyo anaerobic zinatofautiana, kwa anaerobes au anaerobic bacteria, let's say, wako aina mbalimbali, wakina Clostridium tetani, Clostridium perfringens, Clostridium botulinum na wengine hao wakina Bacteroides na wengine wengi ambao wanakuwa affected na oxygen. Kwa hiyo nasema hivi anaerobic wanakuwa anaerobic bacteria huwa wanakuwa wanatofautiana kwenye sensitivity ya oxygen, kwenye oxygen environment. Kwa mfano tukimwangalia Clostridium tetani, Clostridium tetani ni bacteria ambayo tunamuita ni strict anaerobe. Maana yake strict au inaitwa obligate anaerobe. Ni anaerobe ambaye hana option nyingine zaidi ya kupata mazingira ambayo hana oxygen. Kwa hiyo wanakuwa affected kabisa na oxygen. Kwa hiyo wanakuwa vizuri, they can grow kwenye tension ya oxygen ambayo ni less than 2 mm of mercury. Kwa hiyo maana yake kwenye ile oxygen, sehemu ambayo ina mazingira ya oxygen ambayo yana pressure au na tension ya less than 2 mm of mercury ndio utaweza kumpata huyu Clostridium tetani. So lazima tuwe na technique ambayo ya culture ya kumtengenezea mazingira ambayo anaweza kumsaidia ili aweze kukua hapo. Kwa hiyo hapa tuna method za aina mbalimbali ambazo tunaweza tuka create hizi anaerobic environment au tukafanya hizi culture kwenye anaerobic environment au tukatengeneza hii anaerobic culture technique ambao sisi kwenye scope yetu hapa tutaangalia kuna technique tano ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya anaerobic culture, ambao katika zile technique tano, technique namba moja tunaita production of vacuum. Kwa hiyo unaweza kutengeneza emptiness ya sehemu ambayo hakuna kabisa, hakuna kabisa air. Kwa hiyo ni production of vacuum. Lakini namba mbili tunaita displacement of oxygen with other gases. Kwa hiyo that is technique namba mbili ya kucreate anaerobic environment. Technique namba tatu tunaita ni chemical methods. Kwa hiyo tunaweza kutumia chemical method kwa ajili ya kucreate anaerobic environment. Technique namba nne tunaita biological methods. Kwa hiyo tunaweza kutumia biological agents kwa ajili ya kufanya reduction of oxygen kwenye mazingira. Lakini technique ya mwisho namba tano tunaita reduction of medium. Tunaweza tukafanya pia reduction of medium kwa ajili ya kupata yale mazingira yetu ambayo tunaita anaerobic environment. Sasa tukija tukiangalia hizi method za kucreate anaerobic environment, unasema method ambazo zina support hizi anaerobic culture techniques, tukija tukiangalia moja at a time. Labda tuanze na method ya kwanza ambayo tumesema ni production of vacuum. Kama tunavyojua vacuum ni area ambayo no air, hakuna gesi yoyote ambayo iko pale, ni sehemu ambayo it's empty, ombwe, ni sehemu ambayo hakuna kabisa hewa. Kwa hiyo hakuna zile molecules zozote ambazo tunazikuta kwenye surface. So tunaweza tuka create mazingira kabisa ambayo hakuna gesi yoyote ambayo iko pale, kwa including oxygen. Kwa hiyo mazingira yatakuwa pia hana oxygen, kwa hiyo bado atakuwa ni anaerobic environment. Tuna create vipi haya mazingira? Tuna vitu tunaita vacuum desiccator. Kwa hiyo tunaweza kuchukua vacuum desiccator, ni vitu fulani ambavyo vinaweza vikanyonya gesi kwenye ile surface, afu ka create mazingira ambayo ni empty kabisa, hakuna gesi yoyote kwenye ile surface, alafu tukapata mazingira ambayo ni anaerobic. Kwa hiyo hiyo ni incubate, una incubate the cultures kwenye vacuum desiccator. Kwa hiyo tukifanya hiyo tunapata production of vacuum, na mwisho wa siku that is one of the technique ya ku create anaerobic environment. That's number one. Number two ni displacement of oxygen with the other gases. Hapo tumesema method number two ni displacement of oxygen with the other gases. Kwa hiyo tunaweza tukachukua gesi nyingine ambayo ili ichukue nafasi ya oxygen, alafu oxygen itafute sehemu ya kwenda. Kwa hiyo kama let's say kwenye surface ambayo tumefanya culture, tumeincubate labda media zetu, kukawa na oxygen iko pale, tukatengeneza mazingira yale mazingira tukapata gesi nyingine ambayo inaweza ika replace kwenye maeneo yale, ambayo displacement tunaweza kutumia gesi za aina mbalimbali. Let's say tukachukua gesi kama hydrogen, hydrogen tukaiweka pale ika accumulate kwenye mazingira yale, oxygen akatafuta mahali pa kwenda. Kwa hiyo tukaja tukachukua nitrogen ikaja ika concentrate kwenye yale mazingira, basi baadaye ikaja nani, oxygen akatafuta mahali pa kwenda. Au tukatumia helium, au tunaweza tukatumia labda carbon dioxide gas, ambayo carbon dioxide gas tunaweza tukaipata kama vile tunavyotumia candle jar. Sasa katika create anaerobic environment kwenye method ya tatu ambayo tunaita ni chemical method. Maana yake hapa tutatumia kemikali za aina mbalimbali au chemicals za aina mbalimbali kwa ajili ya kupata yale mazingira ambayo ni anaerobic environment. Hasa zile chemical ambazo zinaweza zikaabsorb oxygen kwenye mazingira.
Kwenye mazingira yale ambayo tunafanyia culture. Kwa hiyo culture technique yoyote ambayo itakuwa exposed kwa mazingira ya chemical fulani fulani ambazo zina absorb oxygen, ambayo tukafanyia culture technique ambayo ikatucreatea mazingira ambayo ni oxygen deficiency, ambayo hawana oxygen, bado tutakuwa tumecreate anaerobic environment kwenye culture technique, itakuwa bado ina follow kwenye anaerobic culture technique. So kwa mfano tunapotumia chemical inaitwa alkaline pyrogallol ambayo ina absorb oxygen kwenye mazingira yale ambayo tunafanyia culture, mwisho wa siku tuna create anaerobic environment. Namna nyingine kama vile tunapokuwa na anaerobic jar. Anaerobic jar is equipped with a variety of chemicals. Kwa mfano tunavyoangalia labda anaerobic jar inaitwa McIntosh Fields. McIntosh Fields anaerobic jar inakuwa na vitu fulani fulani ambavyo viko mle ndani kwa ajili ya ku create anaerobic environment, including different chemicals ambazo zinasaidia ku create anaerobic environment. Kwa mfano hii McIntosh Fields anaerobic jar inakuwa na jar, its combination inakuwa kuna jar ambayo is made up of metal, ambayo ina metali imetengenezwa, lakini inakuwa na jar ambayo pia imetengenezwa na gesi na glasi. Kwa kuna glass jar ambayo linakuwa lina mfuniko wa metali, bado ina metal lid. Kwa mfuniko wake bado unakuwa ni metali ambayo pia inaweza ikawa clamped, ukaifunga kabisa airtight, ikahakikisha kwamba hairuhusu hewa yoyote kuja kuingia au kutoka. So hiyo ni part ya kwanza, McIntosh Fields jar. Lakini pia hii McIntosh Fields jar inakuwa na lid, inakuwa na lid ambayo mfuniko wake unakuwa na tube mbili. Kwa hiyo the lid has two tubes. Kwa zile tubes ambao kuna tube ambayo inakuwa na gas inlet, alafu kuna tube ambayo ina gas outlet kwa ajili ya kutoa nje. Kwa hiyo the lid, ile lid, ule mfuniko bado unakuwa na two terminals. Unakuwa na terminal mbili ambazo zinatumika kwa ajili ya kuconnect kwenye electric supply kwa ajili ya activity yote inayotokea kwenye anaerobic jar inakuwa controlled na electric supply. So under the lid sasa, huku chini kwenye mfuniko huku kunakuwa na small grooved porcelain spool. Kwa hiyo kunakuwa na grooved porcelain spools ambayo is wrapped with a layer of palladinized asbestos. Sasa jinsi inavyofanya kazi hizi McIntosh Fields anaerobic jar, tunachukua plate zetu. Kwa hiyo tunakuwa na plate yetu ambayo tumeinoculate, let's say tuna blood egg ambayo tuna inoculate, tumeweka organism wetu. Tukishaweka organism, tumeinoculate, tumeweka kwenye patterns zile, whether strike technique or whatever, but given that these are anaerobic organism, nachukua hii plate yangu mimi naiweka ndani ya ile anaerobic jar. Kwa hiyo that is the first step. Kwa nitachukua zile plate zangu ambazo nimeshaweka organism of interest, naziweka ndani ya ile anaerobic jar. Baada ya kuweka ndani ya ile anaerobic jar, nafunga mfuniko wa anaerobic jar closely. Kwa hiyo nitaufunga tightly, air tightly, nitaufunga closely kuhakikisha kwamba hakuna hewa yoyote ambayo itaruhusiwa kupita kwenye njia ambazo mimi sijaziruhusu. Kwa hiyo nitaifunga kwa sababu ina clamp, kwa hiyo ile clamp nitaibana vizuri kuhakikisha kwamba nafunga vizuri ile anaerobic jar. Lakini baada ya kufunga ile anaerobic jar, sasa kuna kuwa na tube mbili ambazo ziko chini ya lid. Kwa hiyo kuna ile inlet na outlet. Kwa hiyo ile natumia sasa outlet tube. Ukitumia outlet tube ambayo tunaiconnect kwenye vacuum pump. Tunaiconnect kwenye vacuum pump ile outlet tube, afu tunaruhusu hewa yote ambayo iko ndani inakuwa evacuated. Kwa hiyo tunaitoa hewa yote ambayo iko kwenye anaerobic jar. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na anaerobic jar ambayo haina hewa yoyote kwanza, kwa sababu tumeipump kwa kutumia vacuum pump ambayo iko kwenye system ya hii anaerobic jar. So baada ya kuevacuate hewa yote, hewa zote ambazo ziko mle ndani, kwa hiyo nitaifunga ile outlet tube, nitaifunga kabisa kuhakikisha kwamba hairuhusu tena hewa nyingine kupitia au kutumia opportunity ya outlet tube kuweza kuingia tena ndani. So baada ya kuifunga ile tube outlet na nachukua ile inlet tube, ile tube ambayo sasa ndio inaleta gesi mle ndani. Kwa hiyo ile inlet tube naiconnect kwa hydrogen supply. Kwa hiyo na connect kwenye tube ambayo ina supply hydrogen. Kwa hiyo nikisha supply hydrogen mule kwenye ile anaerobic jar. Kwa hiyo naiacha mpaka nahakikisha kwamba ile anaerobic jar imekuwa full, imekuwa filled with hydrogen. Kwa hiyo ikishakuwa filled with hydrogen, tuna connect sasa zile electric terminals. Kwa hiyo tuna connect umeme sasa kwenye zile terminals za electricity. Kwa hiyo tunakuja electric terminals zinakuwa connected to the current supply. Kwa hiyo lengo lake la connect hii current supply, huu umeme, ni kwa ajili ya kuheat hii inaitwa palladinized asbestos. Kwa hiyo ikisha heat hii palladinized asbestos, sasa ile heated palladinized asbestos ina act kama catalyst. Hii catalyst inafanya nini? Hii catalyst inasaidia combination of hydrogen with the oxygen residues, ambayo ikicombine oxygen na hydrogen itatengeneza product nyingine, alafu itakuwa imetoa oxygen kwenye yale mazingira na kutengeneza product nyingine ambayo inatusaidia ku create anaerobic environment.
Kwenye hii anaerobic jar, kwenye hii anaerobic jar pia tunaweza tukatumia namna nyingine ukiachana na hii technique ya Macintosh ambayo unatumia electric supply kwa ajili ya kuactivate ile asbestos ili iweze kusaidia kuwa kama catalyst ya kufanya hydrogen iweze kucombine na oxygen kutengeneza product nyingine ili kuitoa oxygen kwenye mazingira yale, ku create anaerobic environment. Basi tunaweza tukawa na namna nyingine ya kwenye chemical ambayo inaitwa gas pack. Sasa gas pack unakuta kama ka envelope, kama kabahasha fulani hivi ambacho they are commercially available. Kwa hiyo unakanunua kale kabahasha ambako baadaye kanakuwa disposed, ambao haka bahasha kanakuwa na chemicals mule ndani. Kana chemicals ambazo zinaweza zikagenerate hydrogen, tukapata hydrogen kutoka kwenye hizo chemicals ambazo ziko ndani ya hiyo gas pack, lakini pia tukapata na carbon dioxide ikaweza ikagenerate carbon dioxide. Lakini hizi hydrogen gas na carbon dioxide gas zinaweza zikapatikana on the addition of water. Tukiadd maji basi tunaweza tukapata hizo gases ambazo ni hydrogen and carbon dioxide. Kwa hiyo zile gases zikiwa generated mule ndani zinaweza zikafanya displacement, tukapata nani mazingira ambayo hakuna oxygen. Sasa huku kunakuwa na catalyst. Kwa hiyo kunakuwa na cold catalyst kwenye bahasha mule ndani ambao kwenye ile envelope ambayo ya gas pack, lakini pia kunakuwa na indicator ambazo hizi indicator zina indicator inayotumika hapa ipo kwa ajili ya kuonyesha kwamba kwanza kuna oxygen au oxygen basi imetoka. Kwa hiyo tunakuwa na indicator ambazo tunatumia ni reduced methylene blue, ambayo hii reduced methylene blue itabaki colorless kama kuna mazingira anaerobic environment mule ndani ya anaerobic jar. Lakini kama kukiwa na some traces za oxygen, hii itabadilika rangi, itakuwa blue color. Sasa kwenye hii method ambayo ya mwisho ambayo inaitwa anaerobic culture technique ambayo tunatumia kwenye kuculture, tumesema kuna method tano ambazo zinatumika kwa ajili ya kucreate haya mazingira ya anaerobic. Kwa hiyo miongoni mwa method kutoka method ya chemical method ambayo ni method namba 3. Nakuja namba 4 ambayo inaitwa ni biological method. Kwa biological method kama jina lake lilivyo, tunatumia biological agents kwa ajili ya kucreate anaerobic environment. Kwa hiyo biological agents maana yake inaweza kuwa na biological organism, akawa na biological material ambayo inaweza kutusaidia kucreate anaerobic environment. Kwa hiyo hapa naweza nikawa nikatafuta vitu ambavyo vinaweza vikaabsorb oxygen kwenye mazingira. Kwa mfano, naweza nikatumia strict aerobic organism, like strict au aerobic bacteria, wale bacteria ambao wanaweza wakaabsorb oxygen kwenye mazingira wakatumia oxygen ipasavyo, alafu wakanicreatea anaerobic environment kwenye upande mwingine. Kwa mfano, naweza nikatumia organism kama vile akina Pseudomonas aeruginosa ambao namjua Pseudomonas aeruginosa yeye ni strict aerobe, yeye anatumia oxygen tu. Kwa hiyo akitumia oxygen kwa mazingira, basi yale mazingira kama kuna anaerobic organism anaweza akaota kwenye yale mazingira. So tunafanyaje? Kwa mfano kuna technique ya kutumia Fortuna's plate. Fortuna's plate inakuwa na plate yangu kama hii hapa, culture media. Kwa hiyo humu ndani humu naweka organism wangu ambao ni anaerobic organism ndio na inoculate humu ndani. Kwa hiyo let's say sample ambao na suspect inaweza ikawa na anaerobic organism au na organism ambaye ni anaerobic organism, naweza nikamuinoculate humu ndani kwenye media ya kwanza, alafu nikaiweka pale. Nikachukua plate yangu nyingine ya pili nika inoculate na hawa strict aerobe organism au organism ambao ni aerobic ambao atanyonya oxygen kwenye mazingira yale kama kina Pseudomonas. Kwa hiyo nitaweka pale akina Pseudomonas, let's say kimkata Pseudomonas aeruginosa, basi bacteria. Baadaye nachukua hii plate yangu ya kwanza ambayo nimeweka organism ambaye ni anaerobe, ambaye ni anaerobic organism, naifanya hii plate nyingine ambayo nimeculture aerobic organism kama kina Pseudomonas, yenyewe inakuwa ni mfuniko wa hii nyingine. Alafu baadaye nakuja kuchukua hii parafilm sealing tape. Kwa nachukua parafilm sealing tape, alafu nakuja nafungia hapo kuhakikisha kwamba hakuna hewa ziada ambayo itaruhusiwa kuingia hapo. Kwa hiyo nitachukua plate zangu kama hivi, alafu nitaziseal accordingly. Kwa hiyo nitaziseal kuhakikisha moja inakuwa mfuniko wa plate nyingine. Kwa hiyo nitakuwa na hii parafilm sealing tape. Kwa hiyo nita seal kwa namna ile, alafu nitapata plate zangu. Hii inaitwa Fortuna's plate, like one plate is using the opportunity of the other. Kwa hiyo nitakuwa na plate yangu ya kwanza ambayo nimeweka Pseudomonas, nitakuwa na organism of interest. Kwa hiyo hakuna hewa ambayo itaruhusiwa kutoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo badala yake hapa huyu akikuwa huyu Pseudomonas aeruginosa ambaye atakuwa na consume oxygen yote ambayo iko mule ndani kwa sababu yeye ni aerobic. Akisha consume oxygen yote iko mule ndani, basi ata create anaerobic environment kwa huyu anaerobic organism ku grow. Kwa hiyo that is one example of bacteria of biological method. Lakini mfano mwingine tunaweza tukatumia pia germinating seed. Unajua zile mbegu ambazo zikiwa zinaanza kuota zinatumia sana oxygen. Tukaweka vipande vya germinating seed kwenye mazingira yale Create anaerobic environment. Lakini pia tunaweza tukatumia chopped vegetables, zile vipande vipande au chopped, vile vipande vipande vya mboga za majani ambavyo vimekatwa, basi inaitwa chopped vegetables, alafu zikatusaidia ku create anaerobic environment baada ya kuabsorb na kuconsume oxygen yote ambayo iko kwenye mazingira yale. Sasa hiyo ni method ambayo inaitwa ni biological method, maana yake tunatumia biological agent kama aerobic organism au tunatumia pia germinating seed au chopped vegetables kwa ajili ya kucreate hizo anaerobic environment. Kwa hapo tumetumia biological agents. Lakini method namba 5 ambayo ni method ya mwisho kwenye hii anaerobic culture method ni reduction of oxygen. Kwa hiyo inaitwa reduction of oxygen, maana yake tuna reduce oxygen. Kwa hiyo hapo kwenye reduction of oxygen tunatumia reducing agents. Kwa hiyo tuna create anaerobic environment kwa kutumia reducing agent, zile reducing agents kwa za oxygen. Kama vile tunavyotumia 1% glucose. Kwa hiyo tukiweka 1% glucose kwenye media yetu inaweza kutusaidia kupata reduction of oxygen kwenye mazingira yale. Lakini pia tukitumia 0.1% thioglycolate tunaweza kupata reduction of oxygen. Kwa mwisho wa siku tukaja tukapata anaerobic environment. Sasa hizo ndio method saba ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuculture kwenye idara ya microbiology. Mwisho wa siku tunapata organism wetu, tunapata isolate zetu, tunapata result zetu ambazo zinatusaidia kumjua aina ya organism, kumfanyia kipimo cha dawa, kujua dawa gani iko suitable kwake, alafu mwisho wa siku inatusaidia kutoa matibabu kwa wagonjwa. Kwa hiyo hiyo ni concept kuhusu culture technique. Naitwa Saniru Kimweri, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.